Inaisha uongo. Akienda kwenye shughuli za watu wanakaa ndani anatabariki za uchi na vipisi vyake huyu malaya. Uongo uongo. Sasa mnakaa nje mnadaka kuna wabwana humu ndani leo.
Ulisikia hali yangu?
Hapana.
Hujasikia?
Eh.
Imepatikana ajali, mwenzetu pata ajali.
Ajali ya nini Sapna?
Bajaji.
Eh, pole. Kwa sababu kwa?
Nisafiri kwa Arusha. Kuja kupata nilipopata ajali kwenye birthday ya Momo ile, yani ya Momo.
Ah.
Birthday ya nani ya Sangidadi.
Eh.
Tulikuwa mimi na Yasini. Lakini bajaji kwa bajaji zimegongana hapa katikati.
Ah.
Kwa tena hatujafika.
Ah, pole.
Asante.
Kwa sasa hivi naendelea vizuri, vizuri.
Kwa naendelea vizuri vizuri hivyo ndugu. Unajua baridi huko kinakauka. Ndio mimi vibaya. Mbona niliposti nikakata
Sijaona mimi namba zako afu kwa sijazisave, so nilitafuta kwa simu yangu sikuzipata, zilichanganyika.
mambo yako mengi nayo pia.
Tena sio madogo.
Habari zinazoendelea mjini unazisikia?
Sizisikii.
Unasikia kwa sababu gani katoka kwa mtandaoni muda wote.
Hamna save, siku mbili sijajiunga bando. Kuna nini?
Kwanza nasikia nani kada katoka kakatekwa.
Sijui mwenzangu, ndo kwanza nakusikia wewe.
Ndio mimi nimepiga simu na nimetengeneza grupu lake.
Eh.
Kaenda huko Sumbawanga, tumeona na Sumbawanga.
Eh.
Kwenda Sumbawanga. Ngoja kwanza naangalia simu. Kwenda Sumbawanga.
Mhm. Eh.
Kwenda kule mtu anampata tena vijijini huko.
Eh.
Ampiga akapiga simu huko anapiga simu, mimi nakufa nisaidieni.
Eh.
Ni simba pale kakatwa, hapatikani mpaka leo hapatikani.
Lakini mpaka jana nimeona status yake kaposti.
Yeye
Eh, kwenye simu yake.
wamemposti lakini sio yeye wamemposti.
Eh. Haya.
Wamemposti.
Haya, kila ja tumuombee dua tu inshallah.
Ndio sasa hivi hali imebadilika jamani, tuwe makini na hizo posti zenu jamani.
Kwa kweli.
Tunapigwa na simu ya watu wa ajabu ndugu yangu, sasa hali inaendelea inatoka kimya kimya.
Kwa kweli.
Kuna operation inaendelea.
Mpaka naogopa.
Mungu mdogo wangu, hizo clip zako usiposti kwanza.
Klipu gani?
Zozote zile, sio kitu, yaani zozote zile usiposti. Umesikia?
Haya.
Sasa hivi imekuwa mbaya mpaka tujue kwanza uchaguzi uishe, mambo yakae sawa.
Tunabishana na kina Leila hapa.
Mm.
Umejua eh? Yeye ndo alikuwa amepanda.
Eh.
Endelea my dear.
Amesema hivi, yeye ndo alimtafutia hiyo kazi. Yaani hiyo kazi ni ya supermarket. Aliambiwa kuna kazi Sumbawanga ya supermarket.
Mm. Mm.
Na amesema wakati anaenda huko Sumbawanga amekata tiketi, ameiposti Facebook. Ipo mpaka sasa hivi ile tiketi huko alipokuwa amefikia. Sio kwamba ameenda kwa wale mwanaume ni bwana, hapana, ni kazi, amepigiwa simu kuna kazi ya supermarket.
Mm.
Kazi ya supermarket kweli shoga, yani
Mm. Nikwambie kitu, nikwambie kitu. Edo kule anazungumza kila kitu nikwambie.
yaani mwanaume kweli kama vile alivyo BFF Jacqueline akapewa kazi supermarket, yeye alishindwa kujiongeza.
Ndio wapi?
Ndio maana mimi nimesemaje, umesikia basi.
Edo. Mm.
Huyu ni mwanajeshi ndio. Sasa ndio hao wanakuwa vijana jeshi, lakini vichawi pia.
Alafu saizi hawa wanatumia watu kuwapa kazi.
Huyu yuko maporini, yani wanajua kila kitu.
Ehe, sikia. Kuna mtu kana comment kuna kasemaje? Jackie kasema alienda kufanya kazi supermarket. Nyie mnasema mchati.
Hiyo ni supermarket na mimi nikwambia kitu, nimekwambia kitu basi.
Ina maana sio supermarket, ni sio supermarket.
Ah, ndio maana nasemaje? Hiyo story kuna kipande ambacho wanakiruka. Kuna kwenye hiyo story haiwezekani mtu amesema utoke jamani, utoke da uende Sumbawanga ukafanye kazi.
Eh,
Mimi mwenyewe tu mwanamke siwezi.
Endelea kusimulia my dear.
kabisa.
Kwa hiyo akasema kwamba wakati anampigia simu anamwambia Jackie nakabwa.
Eh,
Ah.
Umeelewa? Natolewa damu, simu iko hewani, wanaongea na Jackie.
Mm.
Na sio kama alikuwa na mkaba ni sehemu labda ni mbaya, walikuwa na mkaba sehemu ambayo ni kama baa, yani kuna mhudumu ambaye alikuwa anakuja anasikia hayo makelele ambayo mhudumu naye anapiga makelele.
Ah, ah.
Lakini ameenda kule kwa ajili ya kufanya kazi. Ila hiyo story mimi hata kule kwa Edo nimeenda kucomment, nimesema kabisa kuna kipande cha story hicho wanakiruka.
Nyuma ya pazia.
Ehe. Yule Jackie anajua.
kwanza wewe.
Yes.
Aga, nisikize nikwambie, kuna ukweli ambao Jackie anaujua,
Mm.
Ndio.
ila kwa ajili ya kutaka huruma ya wananchi lazima aongee hivyo kwenye fame.
Mm.
Kwa kutumia supermarket.
Yes, kwamba nilikuwa ameenda kufanya kazi, ila huwezi kuingia live ukasema alienda kuna mambo alienda kufanya.
Sasa ukweli umweka mtu huru.
No.
We Misimemi,
Ndio maana Dakari mimi nilikuwa namuonea huruma Tarikani.
Misimemi,
Nilimwambia Tarikani, achana mambo hayo.
we Misimemi,
Wewe ni mtoto mdogo. Kuna changamoto nyingi.
Mbona unaniita wewe Misimemi? Kwa nini unaniita hivyo?
sijui jina lako.
Eh. Ndio nikamwambia Tarikani,
Niite tu Misimemi, yani hiyo wewe kama unataka kuniita kwa hasira yani. Vipi?
Sasa basi mimi nakuita tu wewe Misimemi, wewe kuna wewe.
Kuna wengine wapendi hivyo kuitwa.
Yeah. Nakusikia.
Basi nimejaribu kusema. We Kalma,
Oh.
sasa ndo maneno.
Kwanza upotelea
Unasikia?
Hatukusikia huko kama kwenye shimo.
wapi wewe? Umerudi Tanzania? Umerudi Tanzania, unajikuta unajifungia kwenu.
Kalma, I love you. Kalma, I love you.
I love you too baby. Mwah, I miss you.
Kalma,
ndio mimi nilimwambia Tarikani mambo hayo
Oh.
unasikia nikwambie kitu?
achana nayo, mambo hayo changamoto nyingi.
Eh.
Kwa mfano mimi na wewe tunakaa chumba kimoja, si ndio?
Eh.
Mhm.
Unaniambia Mama Kelu, mimi naenda Mwanza, sawa?
Eh.
Haiwezekani usiniambie unaenda kufuata nini, unapanda basi gani, unaenda kwa nani.
Kabisa.
Sawa.
Si unaelewa?
Mm. Mm.
Lazima mimi kuna kitu hata hakisemwi, waseme ukweli.
Changia 50,000.
Ukweli umweka mtu huru.
Ndio.
Nani? Abasi yule BFF wake Jackie yule.
Eh.
Mm.
Supermarket ile rafiki yangu.
Alafu
Ndio maana mimi nimesemaje? Kwa sababu kama hiyo simu kama
unajua naye yule mtoto, unajua naye yule mdogo pia.
sababu kama polisi
Mdogo.
Jamani, kwa hii generation ya sasa hivi, Gen Z
Mdogo sana.
Mdogo.
hii ya sasa hivi, yule kama yule BFF wake Jackie Dona atoke Dar mjini aende Sumbawanga, sio
Eh,
Kufanya kazi
kweli,
na mimi hapa ambacho mimi kipo
supermarket.
sio kweli.
Kwa kweli.
simu hizi mtu anaenda labda polisi pale kuna cyber na kesi kama hiyo inakuwa ni free kumfuatilia mtu ambaye haonekani. Wanatrack simu, wanaangalia location mara ya mwisho ni wapi. Lakini kuna ukweli ambao upo wanashindwa kuongea.
Eh, shida ukweli.
kumejificha.
Huo ukweli labda wataongea kule Ikulu,
Hasa kama wanajua wenyewe hawawezi kusema ukweli, wanakujaje kuleta mtandaoni?
kule Ikulu wataongea, watahojiwa kule.
Na ndio hivi hatujui kwamba yupo hai.
Si huku anataka ili watu washikwe na huruma wajue jinsi ya kufikisha habari.
Yaani wewe huwezi kusema eti nilibakwa.
Sasa wanapoteza muda, akifa,
Ni mwanaume aliniita.
Alipata mchati TikTok.
Sasa hawezi kusema ukweli.
Mungu awasaidie wanaopata
Lakini sasa hizi binadamu tumekuwa kama wanyama jamani, twende mbele turudi nyuma.
yaani vitu vinatisha.
Hivi hata wewe nani Joketi sijui au nani sijui Big Salma sijui nani.
Ndio.
Hivi kweli unaweza ukapigiwa simu na mtu ukakwambia njoo hata Tanga na umjui?
Huyu Love mbona
sio kweli.
Kwani unaanzaje?
kama ana stori zote?
Subiri hapa niwaambieni. Subiri hapa, subiri hapa, subiri hapa, subiri hapa niambieni. Eh.
Basi sikia nikwambie, wewe umetongozana na mtu kwenye TikTok. Maana mwanamume ni wa TikTok.
Mm.
Mmeambizana sio kuhusu sio kazi. Ndio ile anasema mwanamume ni wa TikTok. Umekutana na TikTok. Sasa hizi huko TikTok kuna mtu ana masudo, anatumia sudo zaidi ya 4.
Subirini mimi nikupeni story. Subiri mimi nikupeni story kidogo. Ujue kama umalaya una changamoto.
Ndio.
Mimi kipindi hicho nilivyokuwa najiuza nilikuwa najiuzia mtandaoni. TikTok, mara Facebook, mara kuna Telegram. Nikaja nikapata bwana anakaa Goba.
Mm.
Mimi nakaa Vingunguti. Vingunguti mpaka wapi? Mpaka Goba. Goba huko center, afu ndani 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 hasa.
Goba.
Kanipigia simu kaniambia, "Njoo ulale. Nakupa bei gani?" 30,000. Mimi nikasema sawa. Kutoka zangu mida saa 4 usiku. Mimi nilikuwa najiamini. Kutoka zangu saa 4 usiku. Nimefika kule Goba saa 6 na daladala, sikupata pikipiki na daladala. Kwenda kule kupanda daladala, ukipanda ukishuka unapanda bajaji, ukipanda bajaji ukishuka unapanda pikipiki mpaka sehemu ya tukio. Unaambia kupanda pikipiki mpaka sehemu ya tukio huko, pikipiki zikienda usiku ule hazirudi. Kweli nimeenda na yule bwana, nimekutana naye, kukutana naye nimeshafanya mambo yetu. Ndio sisi tumekubaliana kulala, kanichinjia. Kaniambia kuna kakaangu anakuja hapa sasa hivi inabidi tuondoke. Inabidi uondoke. Kweli mimi saa 7 si saa 7 saa 8 usiku ibidi mimi ninyanyuke. Kukutana na bodaboda, bodaboda ndio ilikuwa narudi. Wewe bodaboda ndio ilikuwa narudi ndugu yangu kule polini. Ukiangalia bodaboda moja ikienda ikienda na hairudi tena. Mimi ikabidi nikubali bodaboda nipande. Kupanda tuko njiani kanjiani, bodaboda ananiambia nataka mzigo. Shataka kufanya. Bodaboda naye ananiambia fanya.
Yesu wangu.
Bodaboda ananiambia nataka mzigo. Nikiangalia sipajui Goba, sipajui wapi, wala sipajui.
Mm.
Nifanyeje?
Na mko polini.
Kitu kataa. Niliutoa rehani.
Mm-mm.
Nini akafanya? Mimi mwenzako unitie kisu wakati unataka simu, chukua simu yako nenda.
Mm-mm. Mm.
Nutia leani. Haya, kisha utia leani. Ndio jua yani mtu ukienda huko unakutana na changamoto kibao, ukiwa katika design unakutana na changamoto kibao. Sasa ukiwa mdogo changamoto kama hizo huwezi kuzihimili ukiwa huna akili.
Kabisa, kabisa.
Yaani haiwezekaniki. Wala mimi nasema tamani nilisema Talikani. Talikani nimemshauri mpaka jana nimekutana naye nimemwambia. Talikani, hayo maisha achana nayo, usiwe hivyo. Bora uonekane omba omba, unatukanwa, unachambwa, lakini unapata udaiwi na mtu, maisha yanaenda.
Maisha yanaenda.
Kwani mimi situkani unavyofikiri? Mimi situkani. Mbona natukana?
Unatukanwa, unatukana sana.
Natukana mimi mwenyewe, natukana na chamba, naniambia mjeuri, niambia mjeuri, lakini bado niko pale pale. Lakini ukisema kwenda kutoa kinyeo, nisema champagne. Kutoa kinyeo huku unakutana na matatizo kama changamoto kibao.
Poor girl.
Leo unakutana na changamoto kama hizo. Hapa ndo kushukuru Mungu, boda boda alikuwa peke yake. Angekuwa labda na wenzao watatu wanne, angeniibia, angenipola simu,
Kabisa.
Ndo hapo.
angenipola na ile hela.
Mm.
Sio maisha ya maisha. Yaani mtu ukitaka uwe shoga Tanzania una kazi yako afu ujionyeshe.
Bora wewe imekukutia da.
Abasi, subiri, Abasi.
Huyo
Nakwambia unashukuru Mungu, ndio maana naambia kila kitu shukuru Mungu na
Unamjua Abedi?
Abedi sijamjua alikuwa labda mtu kidole. Ndio maana naambia
Ana Brown, jina lingine anaitwa Brown.
Fulani. Sijajua alionekana picha nikiona nitamjua, labda mimi najua kwa jina jingine.
Hapo labda hivi.
Yaani sio maisha hata kidogo. Hata kidogo. Sio maisha.
Ila
Sasa huyo aga. Kwa hiyo tuseme katika Sumbawanga, si ndio?
Yaani sisi ndio tunasema katekwa, lakini neno sio kutekwa. Haonekani.
Ndiyo kabisa.
mimi huwezi kuongea ukamaliza
Sio katekwa.
Hatuna uhakika kwamba kweli
Sio katekwa.
unatoka.
Sumbawanga au wapi.
Katekwa eh.
Yaani licha hivyo sio katekwa, ni hajulikaniki iko wapi. Ina maana inawezekana labda akafanyia kitu kibaya, yuko hospitali anaumwa au hajafanyiwa, lakini haonekani, labda kaibiwa simu, kaibiwa kila kitu, na sio kuibiwa simu, pale kaumia pia.
Au hajafanyiwa? Mm. Mm.
Yaani mambo ni mengi
Kama kaumia pia, na mambo ni mengi tuseme.
Eti hivi ulikuwa upati VVU?
Alafu shida ni kwamba location ambayo ameenda mtu asijue.
Mungu anakunusuru. Unasikia Princess Mwaneli? Mungu anakunusuru. Mungu anakunusuru mtu hivyo, lakini mtu wa hivyo wewe umeolewa na mume wako umeenda kuchiti, ukimwi unaupata dakika moja.
Mm.
Lakini vile
Kabisa.
kabisa.
kupata ngumu sana. Lakini watu wanasema kupata rahisi, lakini kupata ngumu sana, labda umeshindikanika hasi, lakini sio rahisi. Alafu hakuna mtu ambaye alikuwa hapendi kondomu kama mimi. Mimi kwa sipendi kondomu. Kondomu kwa sababu inachelewesha mtu kumwaga.
Esi inabana mishipa.
Ina maana mishipa na wala haitii ladha. Kwa hiyo ina maana Mungu tu naye ana sababu zake anakuepusha.
Mm.
Lakini hivi mwanamke kwenda umechepuka ukaenda kwa mwanaume ukachepuka nje.
Basi kuanzia leo situmii kondomu.
Ah, wewe shauri yako utauponza.
Kama unauza usitumie. Kama unauza usitumie. Basi kama uzi usitumie. Kama unauza tumia. Kwa hiyo ina maana hapo ni yule kwamba hajulikani
Kumbuka champeni wangu eti kinyeo. Ah!
yenyewe, hajulikaniki yuko wapi. Ina maana hajulikaniki yuko wapi, aidha alipo mzima, aidha ana hali gani, aidha pia yuko wapi. Kwa sababu
Abasi
Mungu wangu.
unaweza kusema hivyo, unaweza kusema kwa sababu uko Goba kwenyewe, unaweza ukachukuliwa simu ukapelekwa Goba, ukasema upo kijijini, kumbe upo Goba Dar es Salaam hii.
Yaani tuombe Mungu tu.
Kwa hiyo kuna sehemu unaweza
Eh, Goba kuna sehemu porini.
ukapelekwa hujui ni sehemu gani, lakini ni huku huku.
Unajua kuna mtu
Goba kuna sehemu ni porini
Uko wapi?
porini kabisa.
kabisa.
Da.
Yaani
Kama
mnapajua Ongoza nyinyi.
hapo
uko wapi huko sijui huko Kisarawe huko. We kama mkoani.
Ongoza huko ndani ndani.
ni kuomba Mungu tu, Mungu amekupa mabaya
Ila mimi niwaambie kitu.
Huko hakuna nyinywinyu.
awe mzima, wala mnyanyanywa.
Haya. Mi sipo kwenye hiyo live ambayo anasema tupo kwenye nywinywinywi sijui.
Yaani bora, yaani tu ni kuomba Mungu dakama, Mungu amekupa awe salama.
Yaani Aga nikwambie kitu. Yaani mwisho wa siku, yani mpaka ikifika jioni mwenye ukweli ataongea ukweli.
Kabisa.
Alafu na lawama zisije
Yes.
Na
Trust me.
kumshukia Jakidoni.
wengine wanasema mbona anachoongea Edo na Jackie tofauti.
Ndio maana nasema hivi, alafu Edo si anazo voice note kule ambazo walikuwa wanachati.
Lawama zisije kumshukia Jakidoni.
Kuna hizo
Eh.
Ah, okay.
voice, kuna sehemu kuna maneno tutayasikia tu. Otherwise labda afuta.
Kuna ukweli katikati unafichwa.
Sasa
Kwa sababu polisi
Karma.
unaficha ukweli mwenzao
Be.
watashikwa wote, polisi
anateketea.
Ongea na simu
watashikwa wote.
Wanaficha ukweli.
sikuishi.
Polisi watashikwa wote.
Huyo anasema nani huyu jamani hajulikani alipo ndo nafika. Nimesema basi aga tunamtafuta tangia asubuhi.
Basi yake kapotea.
Hapatikani.
Yeye mnazingua.
Ndio tumempata saizi ya.
Anasemaje?
Yaani kama
Be.
yaani wanavyopita yaani mimi hatuwatuhumu, lakini mimi haiwezekani mimi ukae na mtu nyumba moja usijue anaenda wapi na gani anaenda kufanya nini.
Eti. Alafu tayari ushasema BFF.
Hapo mnakaa watu wakasema walikuwa wote hiyo siku walikuwa, yaani inawezekanaje BFF wakufiche? Mimi sasa na BFF
Kona zote anazijua aliko mwenzie yuko na bwana gani.
Yaani nikwambia ni kitu.
Kitu kisichowezekana.
Rumaisa.
Mm.
be
Maana wale wanaonekana wanawasiliana kila hatua.
Rumaisa nikwambia kitu.
abe
Kule Ikulu kule.
eh,
Mimi huwaga napenda sana mtu akiwa anahojiwa maswali kule.
eh.
Yaani unahojiwa kitu kimoja kimoja, unasema mtu lazima utateleza.
Eh.
Yaani yule Regina huwaga na sio ana IQ kubwa sana.
Mnakumbuka nanilia? Umesikia umesikia memi kama siku ile Tarkani anapohojiwa pale Ikulu.
Be. Yaani kuna namna unamhoji mtu.
Kaenda pale ana shida. Hela unayo kwenye simu? Ndio ninayo. Tufuadie muamala.
Mhm.
Kaenda kuedit.
Yaani kuna namna tu lazima uteleze. Yaani they
Mdogo wangu
Tarehe
are so
basi.
tofauti, namba tofauti,
smart kwa kweli.
500,000 ile hajaweka mkato pale. Vingine vyote alipatia.
Eh, kakosea mkato tu.
Kuweka kimkato tu pale. Angekuja mimi nimfundishe hizo dhambi, mimi nazifanyaga sana.
Mbona haya yanakuwa jibei kama da eh.
Yaani pale umesikia basi. Yaani pale akuoji bei kama da undefine akuoji Regina.
Mm. Eh.
Wale si watu wazima, hayo washapitia wanayajua.
Yaani wanakuoji, umesikia basi. Wanakuoji swali moja, wote swali lao ni moja. Ila kila mtu anakuoji swali kwa wakati wake. Na kuna sehemu lazima utachanganya tu. Yaani lazima utaongea uongo.
utajichanganya.
Ah, ah, unajua pia
Alafu rais alivyo anakwambia rudia pale ulivyo uliniambiaje, kuna watu wakuwepo wanataka kusikia.
Anakwambia rudia makusudi.
alichokuwa anaharibu Talkani, alichokuwa anaharibu Talkani kwamba hakuwa muwazi, alafu hata stage yenyewe alifikia tu mimi mwenyewe pia akaniongopea.
Yaani kule mnyewe mtasikia. Baadaye wataongea.
Mimi mwenyewe pia nafikia tu akaniongopea. Lakini mimi nashukuru Mungu kweli kuumwa kweli alikuwa anaumwa. Kuumwa kweli anaumwa. Kuna mtu alijitokeza akamsupport. Mimi jana nimeenda naye hospitali, nikutana naye nimempeleka hospitali, kafanyia matibabu kapata dawa. Ndio tulipoachana mimi na yeye hapo.
Yaani pale wakianza kukuhoji, yaani kama habari yako ni ya uongo. Ah, ise hapana.
Unaumbuka,
Na ndio maana
Bora tu unyamaze.
Yaani mimi naiogopaga ile live.
unasikia mimi na ndio maana mimi siku ile nilisema kwa rais kule.
Huwezi kuongea uongo kwa sababu watu wana IQ.
Mimi chanzo cha kuwa hivi, sijui mimi sijasema nilibakwa wala nilisikia maumivu wala yani sijui kusikia maumivu yoyote. Ndio maana nataka kutunga uongo, sijui mimi nilibakwa.
Yaani ukiwa kule Ikulu, umesikia aga? Ukiwa kule kuna namna watu wanakuhoji maswali.
Mm.
Utaki usitaki.
Wanakusikiza kwa nafasi uongee tu, lakini baadaye kuna sehemu tu kidogo anakukamata.
Yaani kuna sehemu tu wanakupata, yaani wanahoji maswali kwa IQ kubwa
Na mwenyewe unajikuta
Ledna
sana.
unataka sasa nidanganye.
anakuoji kama hataki, yaani anakuoji amerelax tu hivi, sijui nini nini.
Kama iko upande wako.
Sasa wewe si muongo, wewe unakuwa muongo, unakuwa una tempa.
Mm.
Una tempa mpaka unaongopa.
una paniki,
Ila Talkani ndo Talkani kwenda kuedit muamala.
Ndio maisha. Daru ushamrukia.
Timu wewe mwama una edit vipi?
Amesha yani yule shule pia haijamsaidia, ingemsaidia shule.
Ale nini? Alafu kingine dakalma
Angeedit pale kimkato.
mkate. Alafu
Sasa muongo anasahau.
alisahau.
Sasa alisahau ajui.
wajui umetumiwa 300,000, umetoa 150,000 na bakia 150,000 kamili, hakuna makato, hakuna keka yoyote. Jamani.
Ipo yenyewe.
Inabaki kamili.
Sasa kuna dada mmoja anaitwa, yeye niwape story moja.
Kila laki kamili.
Kuna dada mmoja aga anaitwa kwenye hapo kwenye TikTok anaitwa Gigi nini, Gigi Dola, sijui kama mnamfahamu.
Mm.
Yuko anakaa nje, ni Mkenya. Uwaga kama vile live zake ni kama za Lady Nine, huwa anasaidia watu, platform yake iko hivyo.
Mm.
Sasa kuna demo mmoja alipanda akasema kwamba yeye anataka msaada, si baba yake amefariki wiki mbili nyuma, si mwezi, sio maisha yao yamekuwa magumu, si na nini.
Mm.
Hawajakataa kumsaidia. Ila yule dada akamwambia nipe namba ya mama yako, nitajie tumpigie simu hapa.
Mambo ya mkurugenzi ya kati nakwambia. Mm.
Tumpigie simu hapa. Yaani huwezi amini, aga. Aliweka kikombe zaidi ya lisaa, anawapigia simu siku anawapanga.
Mm.
Anaenda kuwatafuta watu kuja kuongea.
Mm.
Yaani amerudi pale, mada ishabadilika. Akaambiwa wewe ni muongo. Haiwezekani wewe ukae utuwekee hapa kikombe lisaa lizima. Namba hujanitumia mama yako, hujataja.
Kabisa eh.
Ni kweli, akaambiwa hamna, ni muongo. Na dada anasaidia sana watu. Kwanza watu wakianza kutoa michango, mtu unapokea milioni milioni 2.
Na watu si wanajuaga pale ukipata hela bure bure tu huojiwi, unaojua nini, wanajua hivyo wanavyodanganyana.
Lakini Lakini huyo dada huyo Abasiaga, huyo dada anaitwa huyo Gigi Dola huyo anasaidia watu kweli, lakini unyooke. Piga video call hapo, sijui unafungua video anakuhoji, unakuwa mkweli kama vile kwa nani.
Mimi naona kipindi kile walivyoambata Alkani kwamba apeleke cheti cha kuzaliwa Ikulu walikuwa sahihi kabisa. Na waliposema kwamba waongee na ndugu zake walikuwa sahihi kabisa.
Ukiweka kikombe unaanguka kama mimi mwenyewe nikiweka kikombe kwa live ya mtu, nikiweka kikombe naanguka. Fly haya tu
Nani kaanguka?
Mimi niliangukia huko Chalinze.
Kalma.
Pole.
Hujajikuta kwa edo edo?
Wewe Kalma.
Oh.
Sasa hivi kwenye ile live ya Lady Na watu wanajua wanaenda kujitetea tu.
Na mnamtafuta BFF?
Eh?
Kwenye live ya Lady Na watu sasa hivi mtu anatunza uongo wake
Unamtafuta BFF?
BFF ameenda supermarket.
anaenda kujitetea.
Kusikii Rumaisa, sauti yako ipo chini kipenzi.
Nakwambiaje?
Eh.
Kwenye live ya Lady Na sasa hivi watu wanajitungia umbea au matukio, akifika pale wanajitetea.
Ah, mbona kuna mmoja ashai kukamatwa nani aga unamkumbuka yule ambaye alisema si yuko shule sio anataka nini alafu akapenda yule mwenye mabrichi yule. Kumbe mtu muongo. Eti pale eti live simu imeisha
Wewe da Kalma.
Be.
chaji.
Mnamkumbuka yule shoga yake Jack Dona yule mwenye macho?
Ah,
Yeye
Eh.
Ah, ndio eh.
TikTok kaojiwa na mtu.
Yule cheusi.
Kuna mtu
Eh,
Be?
pamoja alikuwa analembua anajiachia.
Wewe sasa hivi kwanza ana trend hatari.
Nimeona ulinishare aga video yake
Yule cheusi.
Nilikushare.
analembua.
nilicheka.
Eh, yule mweusi.
Usiwe kichafu.
Si kashapona.
Hey. Ngoja niangalie.
Malaya mtoto muongo yule alafu alitoa mpaka simu ujue hiyo mtoto.
Alafu umesikia nikwambie mimi kitu ambacho nakijua kilichopo yule kaka hata kama kuumwa usikute zile alishaumwaga kitambo, ila kipindi kile alikuwa haumwi.
Huyu anaitwa nani? Perfect.
Yaani unajua kama nilivyoangalia ile video nilicheka na jinsi alivyokuwa anaongea yule mtoto
Yupi yule wa sindano au?
Eh.
Eh, huyo huyo.
Eh.
Ila kale.
mtoto sana.
Ngoja nikuoneshe
Sasa ndo wapande na
Keusi Mangala.
kama uone.
nili aga.
Ndio cheusi kama
Aga.
Eh.
Nakwambia angelizungusha kama linatoka.
kichawi, kama Mama Lu.
Aga.
Jicho jeupe.
Na
Sasa kwenye matatizo kama hayo ndo wapande nani yule Poki unasikia?